Bwana, always kwenye life la masuperstars basi kuna kuwaga kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vina happen every day in a day to life, au sio bana? Na hivi vyote ambavyo vinakuwa vina happen vinakuwa vinatokea kutokana na incidents mbalimbali ambazo zinakuwa zinasababisha kwa namna moja au nyingine, na hizi ndizo ambazo of course inaendelea kufanya vitu vinaendelea kwenda viral na kuwafanya pia wasanii wengi kuendelea kupata content, lakini pia kuendelea kubaki katika midomo ya watu na mwisho wa siku kupata madeals mengi, lakini pia ma endorsement, lakini pia kile ambacho anakifanya kinakuwa kinaonekana kinatoa product nzuri sana ambayo inakuwa na mapokezi bora zaidi hasa kwa fan base wengi sana. So bwana, kitu ambacho kina trend this time around ni baada ya Diamond Platnumz na Zuchu kuweza kuonekana wakiwepo kipande cha Dubai, au sio bana, ambako huko wameenda kuenda ku have fun kwa namna moja nyingine, lakini pia kuendelea kupiga zao show moja ambayo ni ya kibabe sana, ambayo of course imeweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana, lakini pindi ambapo wako pale wanaendelea kula bata, wanaendelea kufanya vitu vyao, wanaendelea kuenjoy life na kuendelea kuhakikisha kwamba wanatengeneza mikwanja mingi sana, basi kumeweza kutokea sintofahamu ambayo of course imeweza kusababisha tofauti kati ya hawa watu wawili, na mwisho wa siku kufikia sometime ka stage fulani hivi kutaka kugombana kwa asilimia kubwa sana, na hii ni kutokana na wivu wa kimapenzi ambao umeweza kuonekana pale katikati baina yao, kwa sababu ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho kimekuwa kikimsumbua sana Zuchu, ambacho kimekuwa kikimfanya pia ashindwe kucontrol zile hisia zake na kuchukua sometimes maamuzi ambayo of course yanakuwa yanamgharimu kwa kiasi kikubwa sana kutokana na zile kushindwa kuzuia zile hisia za kimapenzi, kwa sababu mtu kama Diamond Platnumz ni msanii ambaye of course amekuwa akibe admired na wasichana wengi sana na watu wengi sana wakihitaji kuwa katika relationship na Diamond Platnumz. Wengi wao tu ni kutokana na ile brand ambayo yuko nayo, ni kutokana na uhakika wa maokoto ambayo yuko nayo, kwa sababu ya system nzuri ambayo ameweza kuitengeneza ambayo zinazifanya pia pesa ziendelee kuflow katika hizo system kwa namna moja au nyingine. So hivi vitu vyote vile vinaendelea kuwafanya pia wasichana wengi sana kutaka kuwish kuwa na mtu kama Diamond Platnumz, wakiamini kwamba ni sehemu ambayo of course unakuwa na uhakika wa maisha wa asilimia kubwa sana, so kuliko kuweza kudate na mtu ambaye bado hajaweza kujipata au hana uhakika ule wa maisha kwa namna moja nyingine. So hawa wanawake wote wamekuwa wakitafuta namna kutaka kumuwin Diamond Platnumz. So kipindi ambapo Diamond Platnumz amefika zake Dubai, kashamaliza kupiga show pale Dubai, show ambayo ilikuwa ni noma sana na ilikuwa na crowd ya watu wengi sana, lakini pia imeweza kufanya vizuri na kuwa na mapokezi kwa asilimia kubwa sana makubwa. Ndio kitu ambacho kiliweza kuhappen pale ambacho of course kimeweza kusababisha quarrels fulani baina yake yeye na mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So baada ya show kale ambayo ameweza kuifanya Diamond Platnumz na Zuchu pia, basi waliweza kuwepo backstage katika backstage kule ndipo ambapo jambo lilipoweza kuhappen baada ya mtoto mmoja kuweza kuonekana akiwa amekuja kwa lengo la kuweza kumhug Diamond Platnumz na kuendelea ku vibe naye as a fans, lakini pia makadirio yake yule mwanamke alionekana kama ameweza kuexcel kwa asilimia kubwa sana, yani kutoka kwenye level ya ufans kwamba yeye ni fan wa Diamond Platnumz mpaka kufikia level ya kuonyesha kwamba ana interest kubwa sana kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz. So wakati anafanya kitu kama hicho, Zuchu hakuwepo eneo kama hilo, lakini baada ya muda mfupi tu aliweza kurejea katika ile eneo na kuweza kukuta yale mazingira ambayo of course yaliweza kumshtusha sana Zuchu na kuweza kumfanya pia aweze kufeel kwamba hapa kuna jambo ambalo linaendelea ambalo sio la kawaida by the way. So kulingana na ile tatizo ambalo Zuchu yuko nalo inakuwa anashindwa kucontrol hisia za kimapenzi, iliweza kumgharimu na kumkuta kwamba ameweza kukasirishwa na kile kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya kwa namna moja au nyingine, ambacho of course kimeweza kusababishwa na shabiki wake ambaye of course ameweza kuonesha ile interest kubwa sana kwa Diamond Platnumz na mwisho wa siku kuweza kuleta quarrels fulani ambayo of course imeweza kusababisha tofauti Baina ya Zuchu na Diamond Platnumz ambao hawa bwana ni wapenzi na wamekuwepo wakitengeneza triki na drama nyingi sana ili kuendelea kuhakikisha kwamba wanaendelea kukaa midomoni kwa mashabiki wao na kuhakikisha kwamba mziki ambao wanakuwa na produce basi unakuwa na mapokezi ambayo si ya kawaida, mapokezi ambayo ni makubwa na fan base wao wanakuwa na enjoy ile result ya kitu ambacho wanakuwa wanakitengeneza, kwa sababu aim kubwa ya msanii basi ni kuhakikisha kwamba fan base wake au yule mtu ambaye anamfuatilia basi anapata kile kitu ambacho kipo bora, anakuwa na enjoy ile quality ya product ambayo anakuwa anaipata kwa namna moja au nyingine. Vinginevyo basi inakuwepo ni kama anamchosha hivi au anatoa product ambayo ni michosho. So ili kuhakikisha kwamba unaendelea kupo na fan base ambayo ni consistent obvious, basi inabidi uwe mtu ambaye ni creative kwa asilimia kubwa sana, na creative ndio ambao unakuwa unakusababishia pia utengeneze mazingira bora zaidi ya kuhakikisha kwamba unamvuta kwa ukaribu zaidi na kuendelea kumfanya pia aendelee kuenjoy kile kitu ambacho unakuwa unakitengeneza, unakuwa na drop outs kila muda fulani. So hii kitu bwana imeweza kuleta attention kwa watu wengi sana, hasa katika mitandao ya kijamii na kuweza kuona kwamba Zuchu bwana amekuwa akiteseka sana na hii problem ya kuwa anashindwa kujizuia hisia zake. Sometimes inaweza ikaja kamkosti mazima akashindwa kupata opportunity ambazo anakuwa anazipata hivi sasa, kwa sababu Diamond Platnumz ni platform kubwa sana ambayo watu wengi wanatamani kuwa nayo karibu ili iweze kuwapa upepo fulani vya kufika sehemu fulani. So pindi ambapo Zuchu anakuwa na huu upepo, basi atakiwa kuutumia katika namna ambayo inakuwa ni mbovu, na mwisho wa siku akaja kujilaumu kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii kitu bwana, of course inaendelea kumla sana Zuchu na kwenda kumtengenezea mazingira ambayo ipo siku basi akiingia katika quarrels tena, na itakuwa ni quarrels ambayo ni mbaya zaidi, kwa sababu Diamond Platnumz pia naye atakuwa amechoka hizi sense za kuwepo unakuwa unagombana unagombana mnapatana mnagombana mnapatana, hata kama ni sense ya kwamba kwenye masuala ya mahusiano basi hata vikombe huwa vinagongana, lakini kwa Zuchu sasa imekuwa ni kitu ambacho ni kimezidi sana, kimekuwa ni excess kwa namna moja nyingine. So mwisho wa siku kinaleta michosho kwa Diamond Platnumz na anaweza akachukua maamuzi ambayo ni mabaya zaidi. So kwa upande wa show ambayo iliweza kufanyika pale, imeweza kuleta attention kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kupokelewa kwa ukubwa zaidi na wengi kuweza ku appreciate ule mchango ambao wa Simba ameweza kufanya pale Dubai, kwa sababu ameenda kuwakilisha Bongo vizuri, lakini pia na kufanya mziki uendelee kusikika international kwa ukubwa zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako mzuri kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.